Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hina yamradhu man nuhib naqulu ibtila, ule wakati ambao ataumwa yule ambaye tunampenda, tutasema ya kwamba amepata mtihani. Wa hina yamradhu man la nuhibbu naqul, na ule wakati ambao ataumwa yule ambaye hatumpendi, tunamchukia, tutatoa kauli na kusema ukuba, hii ni adhabu, ameadhibiwa na Mungu. Wa hina yuswabu man nuhib bimusibatin naqul, na ule wakati ambao akipatwa na matatizo yule mtu ambaye tunampenda, tutatoa kauli na kusema innahu tayyib, hakika yeye ni mtu mzuri, ndio maana anapata matatizo. Wa hina yuswabu bimusibatin man la nuhibbu naqul, na ule wakati ambao atapatwa na matatizo yule mtu ambaye hatumpendi, tunamchukia, tutatoa kauli na kusema innahu dhalama nnasa, hakika ya yeye amedhulumu watu, ndiyo maana anapata matatizo. Ndugu zangu, hawa ndiyo binadamu. Katika maisha yako siku zote mwanadamu, ihdhar min tawzi'i aqdari llahi ala hawak. Katika maisha yako ndugu yangu, jiepushe mno na kugawa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake kupitia matamanio yako. Kwa sababu humpendi, amepatwa na matatizo, unasema ndio vizuri kwa sababu amedhulumu watu. Kwa sababu unampenda, amepatwa na matatizo, unasema ni mtihani ule, amepatwa tu na balaa la kawaida. Kwa sababu unamchukia, ana shida, unasema kwa sababu ndi kawaida yake na impate hiyo shida bwana. Fulani ni mtu wa motoni. Yule Shia yule mtu wa motoni yule. Mashia makafiri. Mawahabi wale ni makafiri. Masuni hawa wapiga madufu wanafanya bidaa. Fulani haswali anaenda motoni. Fulani yule ni mwizi anafanya hivi. Yaani wewe ndio umekuwa Mungu sasa. Unagawa thawabu na unaoingiza watu motoni. Yaani wewe ndio unagawa yani. Yaani wewe ndio unafanya kazi ya Mungu sasa. Sijui umechaguliwa na nani. Sijui umepewa na nani hicho cheo. Shia ni kafiri, anaenda motoni. Suni anapiga madufu yule, anafanya bidaa, anaenda motoni. Fulani anaenda peponi. Fulani anamkosea, yule motoni moja kwa moja yule. Yule motoni yule. Ana madhambi mengi sana yule. Jamani, wewe ni nani mpaka kugawa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake? Sio kazi yako. Hawa ndiyo binadamu. Jihadhari na jiepushe kuwagaia watu moto na pepo. Yaani kuna watu ndio kazi yao, wanakaa vijiweni, kazi yao ni kugawa moto na pepo. Yeye ndo anaingiza mtu motoni, yeye ndo anaingiza mtu peponi. Akimwona mwanamke anapita na suruali tayari ni mtu wa motoni. Jamani, umekuwa ni nani wewe hapa duniani? Ihdhar min tawzi'i aqdari llahi ala hawaka, kulluna hamiluna liluyube. Ndugu zangu, sisi sote tuna makosa, sisi sote tuna aibu zetu ambazo Mwenyezi Mungu ndio anatustiri. Hakuna mtu ambaye ana aibu yake, kila mmoja anajijua yeye mwenyewe, kila mmoja anajijua yeye mwenyewe aibu yake katika nafsi yake. Fanahnu laula rida min Allahi ismihi asitr lanhanat a'naquna min shiddati lkhajal. Lau kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lake la Sattar la kutustiri sisi waja wake aibu zetu, kutufichia aibu zetu, lau kama sio Mwenyezi Mungu kutufichia aibu zetu, ndugu zangu, kila mmoja angeinamisha kichwa chake chini kwa aibu. Lau kama tunajuana sisi, Mwenyezi Mungu anafungua, tunajuana aibu zetu, tunajuana madhambi yetu, kila mmoja anamjua mwenzie makosa yake aliyoyafanya, tusingeangaliana machoni, ndugu zangu.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akazificha aibu za kila mmoja wetu. Leo hii anatokea kiumbe mmoja chawa, anakuwa ni kiherehere wa kutangaza madhambi ya wenzie, anakuwa ni kiherehere wa kutangaza aibu za mwenzie. Wewe ni nani? Uislamu unatufunza kusitiriana aibu zetu, sio kwenda kukaa kijiweni kuzungumza aibu za mwenzio. Fulani yuko hivi, yuko hivi, moja mbili tatu, unayasema yake yote. Wewe yako mbona huyasemi? Yako mbona huyasemi? Wewe baba, wewe mama, mbona yako huyasemi? Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio anatustiri aibu zetu. Wewe ni nani kuja kutoa aibu za mwenzio? Ndugu zangu, lau kama si Mwenyezi Mungu kutustiri aibu zetu, kila mmoja akamjua mwenzie aibu yake, basi lanhanat a'naquna bishiddati lkhajal, shingo zetu zingeinama chini kwa kuona aibu, kwa kutambulika aibu zetu. Shingo zetu zingeinama chini kwa kuona haya, kuoneana aibu sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tunajuana. Mstiri mwenzio, Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama. Walhamdulillahi Rabbil alamin.